Tumekuwa tunaonekana hip hop haina nguvu especially nchini kwetu, umeelewa bwana. Lakini kupitia hii tamasha nadhani pia ni moja kati ya matamasha ambayo yanazidi kukuza game ya hip hop na kuipa thamani, kuwapandisha wasanii wa hip hop kwenye mastage makubwa, au sio bwana? Hii ni round ya nne na nimeweza kupata hii nafasi kama main act, na kwangu mimi ni fursa nzuri kwangu kuonyesha kile ambacho ninacho, na uzuri wa hizi festival ni sio tu msanii kupata platform, bali pia kujitengenezea nafasi ya kujijua wewe ni nani, katika engo gani na kufikisha muziki wako mbali. Hii ni pure live band, umeelewa bwana, kwamba hamna mambo ya playback, hamna mambo ya nini. Kwa ni experience nyingine nzuri sana ambayo watu wataenda kuiona. Mara nyingi wasanii tunafanya playbacks, DJ tu yuko nyuma anapiga beat tu ile ambayo ilishapigwa na producer, lakini hii time mnapoona hizi show za events za Hip Hop Asili, jua kwamba everything is pure live, umeelewa bwana. Kwa hiyo kwangu mimi I'm so happy to be part of it, na tunawaahidi tutafanya makubwa sana, na hii inaonyesha kabisa kwamba next time na next year atazidi kuongezeka msanii mwingine wa hip hop, kila msanii atazidi kutamani kupata hii nafasi, umeelewa bwana. Kwa hiyo itakuza game yetu ya wasanii wetu wa bongo wa hip hop, na I'm happy na tutaenda kufanya makubwa. So far hakuna kiingilio, right? Yeah, ni bure kabisa, na tunakutana Bagamoyo kuanzia Ijumaa na Jumamosi, na mimi nitafunga show rasmi Jumamosi, lakini kuanzia Ijumaa ningependa watu wote waje waweze ku experience na waweze kuona huu ukubwa hii kitu, sababu hata mimi pia nipo very excited na nategemea kwamba burudani kubwa sana. So shout out to everybody and shout out to you kwa kuweza kufika hapa na kuwafikishia watu wote ujumbe kwamba tutakuwepo Bagamoyo kuanzia Ijumaa na Jumamosi. Kiingilio ni bure kabisa, so karibuni sana.